Vipi, mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni AyoTV Entertainment. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Bongo Flava, obviously utakuwa umekutana na nyimbo mpya ya Matonya. Tonya mbili Tonya Boy, yes sir. Matonya amekuja na wimbo wake mpya wa Sugua Benchi. He's been quiet kwa muda fulani hivi, akuwa haonekani kwenye game. So sasa hivi ameamua kurelease nyimbo yake mpya na ametoa pia na video.
Niliyatuma maombi na masifa kadhaa kuhusu kipaji nilichojaliwa, tena hodari mimi ni mfungaji bora, kitani kote wananiaminia. Kanipa usajili kwa kipaji changu nikachana number one, number one. Na tena nikaahidi.
Seriously speaking, mimi kama mimi nimependa hiyo video. And wasanii sasa hivi naona wamegundua kitu fulani hivi, wanatoa video nzuri sana mpaka sometimes I wonder walikuwa wapi muda wote, walikuwa hawatoi video nzuri, sasa hivi ndio wanakuja kutoa video nzuri kweli? Well, unaweza ukajiuliza maswali mengi kama umeonana na hiyo video. Location ilikuwa wapi? Au video model ama video queen ametokea wapi? Ni Mtanzania, ni Mkenya, where is that thing coming from, the video thingy? Matonya amekutana na AyoTV kwenye exclusive interview na ameelezea video yake ilipofanyika na everything about the video. Nafahamu ukiangalia utajua ni kwa sababu gani mimi naipenda. So msikilize Matonya kwenye exclusive interview na AyoTV.
Ya engo ambayo nimekuja nayo sasa hivi, kwanza ni heshima ambayo nimepewa na mashabiki miaka 10 na kadhaa mpaka leo, kuona bado Matonya Matonya yuko midomoni mwa watu, mikoani, mapokezi makubwa kila siku. Kwa hiyo naona bado deni langu ni kubwa. Kwa hiyo najaribu kuweka idea tofauti. Unavyoona idea ya Sugua Benchi ni idea ambayo haijawahi kufikirika kwa muda mrefu, haijawahi kuongelewa, haijawahi kusikika kwenye nani la ya Bongo Flava. Kwa hiyo Sugua Benchi mara nyingi kutana na washikaji zangu wanasoka wenyewe wanacheka, wanaona da, wewe jamaa wewe bana una mambo ya utundu mwingi sana. Kwa hiyo kwa upande wa wanasoka wakisikia Sugua Benchi unaweza kuona ni mchezaji ambaye ana kiwango cha kutosha na amesajiliwa kwenye viwango vya kutosha na amepata usajili mahali fulani, lakini anasugua benchi. Sasa unaweza kuona ni kwa sababu gani. Lakini Matonya huyo huyo unaweza kuona amesajiliwa kwenye timu fulani na kocha wa kike, lakini kocha naye hampangi kwenye game husika. Kwa hiyo unaweza kuona Sugua Benchi ina idea mbili au tatu kubwa. Unaweza kuona maofisini watu wanajaribu kuomba kazi na wanasugua benchi na wana vipaji vya kutosha. Unaweza kuona mwanamuziki ana talanta ya kutosha, lakini anasugua benchi kutokana na sifa fulani fulani au kutokana na matatizo fulani fulani. Unaweza ukaona kila engo inaweza kumgusa mtu kwenye hii nyimbo yangu ya Sugua Benchi. Kwa hiyo Matonya nimezungumzia Sugua Benchi, nawekwa benchi lakini na talanta ya kutosha na nimemtongoza kweli mwanadada. Ni nyimbo ya mapenzi ya Charlie. Kwa hiyo unaweza kuona benchi amenipanga lakini amenisajili lakini hanipi namba kwenye timu. Kwa hiyo wakati niko benchi wenzangu wanapangwa, mimi naendelea kumsifia kwamba bana, utakaponipa namba ile, yule jamaa anocheza ile namba atajuta kwa sababu mimi kiwango changu kinajitosheleza, ni kiwango cha kutosha. Umeelewa bana? Kwa hiyo najitahidi kumtengeneza mwanadada kwa kutumia talanta kubwa ambayo ninayo. Kwenye upande wa soka, kanzu, tobo na nini, vitu kama hivyo unaviongelea, lakini nia na madhumuni ni mnyakue huyu mwanadada ambaye amenipiga bench. Kwa hiyo ndio nyimbo yangu inaongea hivyo. Tulienda mpaka kwenye, unajua Tanga ni karibu sana na Mombasa. Yaani ukiwa Tanga Kenya ni masaa 2 na gari ndogo unaweza kuingia boda ya Kenya. Kwa hiyo mimi katika matembezi yangu huwa mara nyingine naenda boda kwa washikaji zangu, boda ya Kenya, nakaa siku 2 narudi zangu Tanga. Kwa hiyo kwenye matembezi mule barabarani kuna vitu vingi napita, unajua. Kuna viwanda vya zamani ambao ni plastic, kuna madaraja mazuri yenye picha nzuri ambao kuna kaa, zamani kulikuwa kuna mamba nafikiria, lakini kuna taswira nzuri ambayo zimejengwa na Wajerumani. Kuna mapango ya Amboni kama watu wanasikia, lakini pia kuna bahari nzuri ambayo iko Tanga, ina visiwa vyake. Kwa hiyo tulifanya survey, tulienda visiwani, tulikuwa mapumziko, tulikuwa matembezi, unajua tunaenda kule tunakula bata kidogo na washikaji na nini. Lakini kila ninachokiona nasema kwa nini nisifanye hata video. Kwa hiyo nilifanya survey yangu na kila kitu, kwa sababu ni Tanga nilipata urahisi wa kukifanya. Kama unaona uwanja wa Mkwakwani pale ambao Mashujaa wetu walikuwepo pale, Coastal Union na African Sports. Kuna Simba Yanga washapiga pale, kuna timu nyingi zishapiga pale. Watu pia walikuwa hawajui. Kwa hiyo unaona kwenye video yangu unaweza kuona uwanja wa Mkwakwani ambaye hajafika Tanga. Kwa hiyo unaweza kuona visiwa vya karibu na Tanga vya bahari ya Hindi. Kwa hiyo unaweza kuona daraja za Amboni Plastic, viwanda vya zamani. Unaweza kuona Wajerumani. Kwa hiyo unaweza kuona vitu vingi katika video yangu. Na kila sehemu ambapo naenda wanaambia, Matonya, come on. Lini unataka kufanya? Kesho? Hata leo chukua, angalia unataka kufanya nini? Unataka boti, boti ziko hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingi nilifanya kwa msukumo, kwa mapenzi. Ndio maana nikasema naipenda sana Tanga. Nje tunaenda kwa sababu ya directors nafikiria, na viwango vya directors nafikiria. Lakini wengine wanasema nje kuna maeneo mazuri, lakini mimi bado nasema Tanzania tuna maeneo, lakini labda directors ndo tumekosa. Kwa hiyo lakini tunaona sasa hivi mabadiliko, directors wanafanya vizuri. Kwa hiyo nje tunachokwenda kufuata nafikiria ni connection labda, lakini pia directors wetu kama wataweza kujiongeza, akili zitakuwa, wao wanaweza kufanya hiyo shughuli.
Msimu wa Fiesta 2016 umekuwa na mambo mengi, na moja kati ya swala ambalo tulimuuliza Matonya, ambalo pia mimi mwenyewe lilinichekesha na lilinichekesha, ni kuhusiana na pale ambapo Matonya alipanda kwenye stage ya Fiesta 2016 mjini Tanga, na mashabiki wakawa kama wanaongea sana kwamba Matonya amegain weight, amekuwa na mwili mzito kama mnene hivi, kama amejiachia sana. So AyoTV ikamuuliza Matonya hizi story amezipata, na kama amezipata amezichukulia vipi, na kama ameshazichukulia hiyo namna ameamua kufanyaje.
Ya Matonya weight imekata kwa kipindi hicho mpaka leo. Unaweza kuona upungufu upo tofauti, lakini hizi ni likizo. Unajua mara nyingi nikiwa Dar es Salaam nakuwa kwenye biashara zangu labda nje ya nchi au ndani ya nchi, au likizo zangu zinakuwa mbali kidogo. Kwa hiyo yale mapumziko kiukweli yananikosti. Kwa hiyo nimejitahidi mapumziko yawe machache kuliko kazi. Kwa hiyo hilo ni tatizo, lakini nimeliona na soon mambo yatakuwa bambam kama unavyoniona leo. Kutoka juzi na leo kuna utofauti mkubwa, kwa sababu tumeshaandikiwa mahitaji yote ya kufanya Matonya aweze kupungua hiyo kilo kadhaa kwa wiki au kwa mwezi. Kwa hiyo utaratibu unaenda vizuri na tuna mwalimu, na mwalimu analipwa vile vile kwa ajili ya usimamizi na uangalizi wa kuona Matonya ataishi vipi kwa muda huu. Kwa hiyo sio uzuri, actually sio vizuri kuwa na weight kubwa kwa mfanyakazi kama mimi ambaye nahitajika na watu. Kwa hiyo hili ni tatizo na likizo chache itabidi zipungue. Kwa hiyo tetere ndege inabidi kidogo asihusike sana kwenye mapumziko ya mzee.
Huyu alikuwa Matonya kwenye exclusive interview na AyoTV. Kwa story nyingine na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Yes, kwenye red button unayoona hapo chini, kama hujaibonyeza unaweza ukabonyeza sasa hivi ili uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu. Utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zile updates zote tutakazozipost kwenye YouTube channel yetu. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat, everywhere. Ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Asteria Mvungi.